Popote pale unapotusikiliza katika siku njema ya leo. Mi Veronica Frank niko hapa mpaka majira ya saa 2 kamili usiku. Karibu tuzungumze kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunayowasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Tupo na mpendo wetu anaitwa Leah, na hata jana tulikuwa na kuyasikia mengi kutoka kwa Leah, na nizidi kukaribisha ndugu yetu Leah na share haya, anatueleza ameyapitia katika safari yake ya maisha. Leah anatueleza, anasema Leah anasema hakuna mtu mwenye uwezo wa kuthibitisha uchawi, labda na yeye mwenyewe ni mchawi. Ndio maneno ya mamangu ya kunikumbusha kuhusu maswala mazima ya dini nimeyasikia, ni mambo ya msingi sana. Na mamangu kwa uhalisia, kwa namna ambavyo anaishi, ni mwanamke anayependa sana imani, ni mwanamke ambaye anapenda dini, ni mwanamke ambaye pia anafuata misingi ya dini. Lakini hizi ni sifa za nje, ni matendo ambayo yanaonekana. Kuwasaidia watu pia wenye changamoto hufanya hivyo pia. Lakini upande wa pili wa mamangu, naambiwa mamangu ni mchawi, mchawi tena mchawi kabisa. Mambo kama haya ninavyoona nazidi kuyathibitisha kwa namna moja ama nyingine, yananipa shida sana. Kuna muda nasema au nakosea hivi kweli, nashindwa kuzungumza na mamangu nikamuuliza ana kwa ana, kwa nini nianze kutafuta haya kwa watu, sentensi kama hizo. Mamangu kutaka kunikabidhi mikoba, sijui uchawi, mambo yanatoka wapi? Aje nikabidhi katika umri kama huu? Kwa nini asinikabidhi angali nikiwa bado mdogo? Mambo mengi naanza kujifikiria baada ya mazungumzo na mama, na akinisisitiza kuhusu mambo ya dini, ambayo kiukweli haya maneno ya mama kwangu yanaweza kufunika. Hata kama niliambiwa jambo baya kuhusu mama, naweza nikashindwa kusema mamangu, kwa sababu ni mamangu na najua napenda Mungu, ila haya mengine ambayo nimekuwa nikiyasikia ya uchawi na sijauthibitisha yamekuwa yananiweka njia panda. Haya anatueleza ndugu yetu rafiki anaitwa Leah. Leah anasema yes. Sawa. Leah anasema sambamba na ndoto ambayo mimi nimeota hii ndoto baada ya kutoka kule kanisani ambako mama aliniambia ndo niende. Nimeota ndoto, niko mahali ambako naona ni mahali pako familia na mimi. Nakutana na mwanamke mmoja ambaye katika hali ya kawaida ya kibinadamu, huyu ni mwanamke ambaye namuona namfahamu, lakini kiuhalisia sikumbuki wapi nilimuona, lakini sasa namuona katika mazingira ambayo nashangaa ni maporini, na naonekana ni mtu ambaye najulikana sana hapo, yani watu wananijua mimi Leah, naona. Lakini namuona mama, namuona bibi, namuona na huyu mwanamke ambaye kwenye msiba wa baba nilimuona wako Bennett na mama pamoja na bibi, yuko huku mahali hapa. Sasa mimi najiuliza hapa ni wapi? Yani kama bado kuna akili zile za kusema hapa ni wapi. Nina maswali najiuliza, lakini inaonekana niko familia na yale mazingira. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Leah. Leah anasema kwa hiyo nikaonekana kama mimi ni memba na wale wenzangu, kuanzia mavazi inaonekana na sehemu yangu ya maalum na nafahamika sana. Nashtuka kwenye ndoto, nilijiuliza sana maswali. Kwa nini yote ndoto kama hii? Nikiwa ile hali niko na utupu, mara mtu ananipa mavazi, ayo mavazi najikuta yako uniform na wengine wengi ambao kwa maporini kabisa, watu wakiwa wamevalia mavazi kama ya kaniki. Leah anasema nilinyamaza, sikusema na mtu, nilienda kumwambia yule mshikaji. Mshikaji akasema turudi tena kwa mganga, tukarudi tena kwa mganga. Wanakuambia ukienda kwa mganga, yani ukianza kwenda kwa waganga uache, kwa sababu utalala, ukiamka na ndoto utafunga safari utaenda. Utalala una hiki, utafunga safari utaenda. Au ndo kama mambo ya simu, utapiga simu kuuliza nimeota ndoto fulani, unategemea kupe ufafanuzi. Kwa hiyo ni utaenda tena. Kwa hiyo sisi tukaenda tena. Tumekuja tena, mimi nikamueleza kuhusiana na hili. Akasema wanapambana sana, wanapambana sana, lakini hawatafanikiwa. Nikamwambia kwa nini niote ndoto kama hii? Akasema ina maana wanapambana. Ningekuwa sijakupa kinga, ina maana kuna vitu ungeona na wewe unavifanya pale. Pengine kuna nyama ungeanza kuona na wewe unakula, kuna vitu na ungeanza kushiriki, lakini hujaonekana kushiriki kwa sababu Hiyo kitu hawawezi kuifanya kwako. Usiwe na wasiwasi, kinga yako ni kubwa, wewe endelea tu, hakikisha tu unaweka mipango yako vizuri ili ukamilishe lile ambalo tulizungumza naye, mambo yafanye taratibu, lakini sasa hivi hakuna kitakachokupata. Nikasema sawa, nimetua moyo na huyo mganga, nenda ukijiamini, hakuna kitakachokupata. Watafanya mambo yao mengi, lakini hakuna kitakachokupata. Nikasema sawa. Kwa hiyo tumeondoka mimi pamoja na huyo mshikaji. Mshikaji kazidi kunitia moyo, usio na wasiwasi, hizo ni ndoto tu. Nikarudi na mimi nikaendelea na ratiba za kimaisha kama kawaida. Tangu nilipoota ile ndoto, sikuota ndoto tena. Sikuota ndoto tena. Na niliona kuna kimya kimetawala. Yaani nilimuona tu mama akinikumbusha, vipi usiwe busy tu hivyo, fanya na hivi. Basi namwambia sawa mama. Hakuna ndoto, hakuna mazingira yoyote niliyaona. Na yule kaka kana ananiambia, unaona kwisha kabisa, mimi nilikwambia unahitaji kinga. Hatuishiishi tu kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu, watu hawaishiishi. Unaishi kwa sababu una kitu cha kukulinda. Ukikaa kizembe wenzako wanakupiga juju, ukikaa kizembe wenzako wanakugeuza we msukule. Kwa hiyo unatakiwa lazima uwe na kitu chako ambacho unajivunia nacho. Unaona sasa leo hii wewe una mtaalamu wako, kuna mambo yameenda vizuri, kuna mtu unaenda kumwambia hebu cheki hapa nini kinaendelea, anakuambia bwana sasa hivi kuna 1 2 3. So wewe endelea na maisha yako, furahia maisha yako, wakati ukiendelea kuweka mipango yako, hawezi kukugusa mamako, hawezi kufanya chochote. Na maisha yakaendelea. Mimi mpaka nimemaliza chuo sikuona ishara wala dalili zozote ambazo nilishakutana nazo. Hayo mazingira yote sikuyaona. Nimemaliza chuo nikawa niko nyumbani, nikatamani kwenda kutembelea kule kwa upande wa baba kule ndugu zangu, nikamwambia mama. Mama akasema hapana, ukafanye nini huko? Kwenda kukutana tu na watu wasiokuwa na maana. Lakini nikamwambia mama hapana, nataka angalau niende nikaangalie hata kusafisha makaburi ya baba pamoja na mdogo wangu na ndugu zetu wengine ambao walishatangulia mbele za haki. Mama akasema huo ni utaratibu ambao tunatakiwa twende wote kama ambavyo tumekuwa tukienda. Nikamwambia mama ni sawa, lakini mimi natamani niende mimi peke yangu kwa sababu niko likizo. Kwa hiyo hakuwa na namna nyingine kwa sababu nililazimisha, na kweli nilifanikiwa kwenda mpaka kule. Na kabla ya kwenda nilienda kwa yule mtaalamu tena na kumwambia mimi na safari, kwa sababu hivi alinielekeza yule kaka, aliniambia usisafiri bila kumwambia mtaalamu. Kwa hiyo nachofanya, vitu ninavyofanya fanya vingi lazima nimwambie bwana, mimi na mitihani wiki ijayo. Kwa hiyo namueleza, ananiambia basi usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi naona tu hapa mwanga tu, nauona mwangaza, naona tu naenda kufanya vizuri, hakuna tatizo lolote. Basi namwambia sawa, ateni anitamkie neno. Ehe, yani unaelewa hiyo, unakuwa na mganga wako anakutamkia neno, bwana hapa mambo yamefanikiwa, yamefanikiwa. Kwa hiyo safari yako iko njema, naona tu barabara mpya kabisa, yani wewe nenda tu ukiwa na amani zote. Shakusafishia njia bwana, mambo yako yataenda vizuri huko. Kwa hiyo nimeenda zangu kwenye kijiji ambacho tumemzika baba yetu, mahali ambako ndiko baba alikozaliwa, alikokulia. Kwa hiyo kuna ndugu zetu huko. Nimefika, nilifikia kwa ndugu yetu ambaye ni kwa upande wa baba, wakanipokea vizuri, wananifahamu vizuri, wananipenda sana. Na mimi jukumu langu ambalo limenileta ni kuja kuwasalimia, lakini kikubwa kwenda kumsalimia baba yangu pamoja na mdogo wangu. Ina maana nifike pale nisafishe na mimi angalau nikae niseme nao mambo tu ya imani haya. Basi Leah anasema nimepumzika pale, nikawa nimepanga siku ambayo tutaenda kule makaburini kwa ajili ya kufanya hilo zoezi. Leah anasema basi tukiwa tu hapa nyumbani, nimekuja, watu wengine wanakuja kunisalimia, stories hapa na pale. Kuna ndugu mmoja upande wa baba alikuwa rafiki wa baba. Yaani ni rafiki wa baba, lakini yeye anaishi kijijini. Maisha yake pia ni maisha tight kidogo. Yeye ni mwanamke, ila ni miongoni mwa watu ambao ni marafiki wa baba. Huku ni mahali ambako tumekuwa tukija hata enzi za uhai wa baba tumekuwa tunakuja. Siku hizi labda tunaweza tuka delay delay hivyo ni kwa sababu baba hayupo. Kwa hiyo mimi ninamfahamu huyu mama. Alifurahi sana kuniona, akanisalimia.
Akaniambia za huko, nikamwambia nzuri. Akasema ehe, umekuja kumsalimia babako? Nikamwambia ndio, nimekuja kumsalimia, maana siku zimeenda. Nikasema angalau nije atanifanya usafi kidogo kwa sababu nimemaliza chuo. Akaniambia hongera sana, hongera sana, na imani utafika mbali sana. Haya tuliyazungumza mi pamoja na huyu ambaye ni rafiki wa marehemu baba kwa huko kijijini kwao. Ndio, yes. Ndugu yetu anaitwa Lea akitueleza haya katika safari ya maisha. Lea anasema hii ni safari yangu ya maisha. Mimi Lea, haya nimeyapitia. Niko huku nyumbani ambako babangu alizaliwa, babangu amekulia huku pia, babangu amezikwa huku, nami nimekuja kumsalimia babangu pamoja na mdogo wangu na ndugu zangu wengine bado ambao tupo hai, yes, hapa duniani, maana babangu shafariki, ni pamoja na mdogo wangu ambaye anasema nimekuja kuwasalimia huku. Lea anasema basi mimi pamoja na rafiki wa baba tulipata nafasi ya kusalimiana na kuzungumza, na akanipongeza pia kwa masomo yangu, akaniambia tunaweza tukapata hata muda tuongee mwanangu. Nikamwambia ndio, ndio mama, kabisa tunaweza tukaongea. Akasema basi tafuta muda, tafuta muda hata uje unitembelee nyumbani kwangu, uje unisalimie. Nikamwambia sawa mama, basi na mimi nitafanya hivyo. Akasema haya, nategemea ujio wako, si utakuja lini? Maana mimi shughuli zangu ni za shamba, ukiniambia hivi ina maana nitakungoja. Nikamwambia mama, mimi nategemea kwenda kule kumwangalia baba siku fulani, kwa hiyo naweza nikaja hata kesho mama, kama utakuwa na muda, kama utakuwa na muda hata kesho kutwa au nikitoka kule kufanya. Akaniambia sasa tuonane kabla hujaenda kule, vipi kesho? Nikamwambia sawa mama, haina shida. Basi alinisalimia na nikashukuru sana salamu yake, kunikumbuka pia, maana akinione na maana anamkumbuka rafiki yake, na nikamwahidi kwamba taenda kwa sababu anapokaa ninapafahamu. Lea anasema kweli palipo pambazuka siku ya kesho yake, mimi nilifunga safari nikaenda mpaka kwa huyu mama. Alifurahi sana kuniona na akasema nimekuandalia chochote kitu angalau ule, huku ni kijijini ndio. Kwa hiyo akaniandalia na mimi nikala. Ilikuwa ni mapema mapema na asubuhi, kwa hiyo nikanywa chai na vitafuno ambavyo alikuwa ameniandalia, nikawa nimeketi tunapiga tu stori za mashamba na nini. Akaniambia yani hivi unajua, pamoja na yote, yani unafanana na babako. Unajua kwa nini nakwambia unafanana na babako? Unafanana na babako kuongea. Mimi na babako tumekuwa marafiki angali tukiwa bado vijana wadogo wadogo kabisa. Unavyoongea ninamuona babako. Basi tu mimi nikawa na furahi kuna baba, kuna watu ambao wanamkumbuka, aliishi nao vizuri, aliwapenda. Na yeye akawa anasema unajua tumekuwa tuna marafiki wengi, lakini mimi sijawahi kumpotezaga rafiki yangu. Yani akisema hajawahi kumpoteza babangu, alikuwa ni mtu mwema. Na alipoondoka mapema nilisikitika sana, nikasema kweli watu wema hawadumu. Niliumia sana, lakini ndio hivyo, duniani hapa sisi wote ni mapitaji, haijalishi tunaondokaje, lakini hakuna mwenye kudumu. Nikamwambia ni kweli mama, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya baba. Ameniacha ndio, angali bado namuhitaji, lakini mimi nilijifunza kumwachia Mungu. Huyu mama akaniambia, ni sawa, unajua babako alikuwa ni rafiki yangu, rafiki yangu wa karibu sana. Wewe sasa hivi umekuwa binti mkubwa, hata nikikwambia utaelewa kile kitu ninachokisema. Hata kuna watu huku kijijini walikuwa wanahisi kwamba babako akitaka kuoa atanioa mimi. Unaona, ndivyo ambavyo watu walikuwa wanawaza. Lakini babako alienda kumpenda mwanamke mwingine ambaye alitoka huko kijiji kingine, ndiye aliyependwa zaidi na ndo akamoa. Sasa mimi najua moyo wa babako. Babako ni mtu mwema tu, ana shida yoyote. Lakini mimi mapema sana, mapema sana sikutaka kuonekana kama mimi labda sijui nataka kuletaleta maneno. Mimi nilikuwa tu ni mtu ambaye nakubali vyote. Kwa hiyo mimi nilimuuliza tu kwa uwazi, kwa hiyo ulikuwa ni rafiki na baba, lakini ulikuwa na mahusiano na baba? Akacheka, akacheka ile swali nilipomuuliza, akacheka kweli. Akasema yani mambo ya zamani, sasa nimekuwa mtu mzima, hata kuyaelezea nashindwa. Mimi nilikuwa nampenda babako, nilikuwa nampenda kwa sababu ni mwanaume ana akili, Anapenda kusoma sana. Kwa hiyo nilikuwa nampenda kwa vingi, lakini yeye alinichukulia mimi kama rafiki yake. Kwa hiyo ilibidi tu nikubali, lakini nilikuwa ninampenda na nilitaka nione yuko salama wakati wote. Hata kuna vitu vingine mimi nilikuwa nikivifanya kwa ajili yake. Kwa mfano, siku nakuja kujua amepata mwanamke, huwezi amini. Yaani mimi ndo nilianza kufuatilia huyu mwanamke ni nani anayetaka kuolewa na rafiki yangu. Yeye anatokea wapi, vipi kuhusu familia yake? Wakati yeye hayo mambo hakuyaona, hakutaka kuyajua, hakutaka kuyafuatilia. Yeye alichoangalia ni love. Kwa hiyo nimempigania sana, yeye mwenyewe anajua. Yeye mwenyewe anajua, basi tu hayupo, hawezi kueleza, lakini alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Basi mimi nikaendelea kufurahi na alikuwa na furaha kukumbuka hizi kumbukizi hizi, anafurahi sana. Basi nikamwambia mama, asante, nashukuru sana, umenikumbusha pia vitu vingi kuhusu baba. Naamini yani nimekuja wakati sahihi sana. Akasema ni kweli. Basi mimi nikaa namwambia mama, basi mimi naenda. Akaniambia ni sawa mwanangu, lakini kuna kitu nataka kukwambia. Nikamwambia ndio mama, nakusikiliza. Akasema mwanangu, babako alishawahi kuja huku kijijini, alikuja mwenyewe, yani hakuwa amekuja na nyinyi wala na mamako. Alipokuja babako kuna vitu vilikuwa vinamsumbua sana, vilikuwa vinamsumbua sana yeye binafsi. Kwa hiyo aliamua kurudi huku kuja kuzungumza na wazee, kuja kuonana na watu. Kama kawaida akifika lazima anitafute. Kwa hiyo aliponitafuta, tulivyoongea naye, mimi nilimshauri asiseme kwa familia, kwanza tuanze kulishughulikia hili swala sisi wenyewe. Kwa hiyo jambo ambalo nililifanya mimi, nilimtafuta ndugu yangu nikamueleza, kwa sababu yeye ni mbobezi wa mambo haya, na mimi niko nimetulia namsikiliza. Akasema mahangaiko ya mzee wako anayohangaika nayo, ndoto mbaya, mambo mengi tu yanakuwa yaende anavyotaka. Kwa hiyo tukaamua twende kwa mtu aangalie. Mtu alipoenda kuangalia, moja kwa moja alimwambia mkeo ndo anakufanya hivi, mkeo ndo anataka kufanyaje, anataka kukuua. Yaani hii sasa ananiambia huyu mama huku kwenye kijiji cha baba. Babako alikasirika sana na akaniambia kwamba mimi ninampeleka mahali ambako mwisho wa siku nataka nimpakaze yule mamako maneno. We ni mtu mzima nakwambia. Kwa nini nakwambia? Kwa sababu kwa umri wako sasa hivi kuna vitu pengine unaanza kuvisense, unajiuliza maswali, na mimi sitangoja wewe uniulize maswali kwa sababu na nafasi leo siwezi nikajua kesho. Nataka nikwambie babako alikataa na kusema hamna kitu kama hicho, na babako aliondoka, hakuniaga mimi kwa kusema kwamba mimi nataka nimchonganishe kwenye ndoa yake kwa sababu siku zote simfurahii yule mwanamke, lakini mimi sikuwahi kumfurahia mwanamke ambaye ni mama yako. Mimi nakwambia, mimi nasema ni yule mwanamke. Ninavyomtamka, uchukie usichukie, mimi nakwambia ujumbe. Kama utakataa kama babako, mimi nimefanya kwa sehemu yangu, lakini siwezi kuvumilia. Nilikuwa na ngoja ni lini utarudi, ni lini utakuja nije nikuone, nipate nafasi ya kukwambia hii sentence, kwa sababu mimi najua wewe ni mkubwa wa familia, najua umezika mdogo wako. Watu wameongea, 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 mambo yameisha, lakini mambo hayajaisha. Nikamwambia huyu mama ambaye ni rafiki na baba, kwa nini unaniambia haya? Akaniambia nakwambia haya kwa sababu najua wewe unaweza ukawa umeshaanza kuhangaika kwa sababu kuna vitu haviko sawa. Usipuuze sentensi ambazo watu wanakwambia kuhusu mamako. Mamako ni mbwa kabisa koko ambaye amejivalisha ngozi ya kondoo. Babako kama angesikiliza kauli niliyomwambia mapema, leo tungekuwa tunazungumza, asingekufa kifo cha mapema. Asingekufa kifo cha mapema, kwa sababu mimi tuliondoka pale, babako alikataa kusikiliza chochote, lakini mimi nilimsikiliza yule. Aliniambia huyu anapuuza, lakini huyu mke wake atakatisha maisha yake. Sikuishia hapo, nilimtuma mpaka mtu aongee na babako, lakini kwa sababu alikuwa haamini na hataki kuamini. Mwisho wa siku nimetulia hapa, napata taarifa kile kilichomkuta babako. Kiukweli niliumia kwa sababu sikuwa na cha kufanya. Leo anasema nilinyamaza kimya wakati anazungumza. Sio kwamba ananiambia mara ya kwanza. Nilishaenda hadi kwa mganga, Nilishapata kinga. Ni mamangu anayezungumzwa hapa, unajua. Nikamuuliza, habari ya kusema kwamba mamangu ni mchawi ni wewe ndio unayejua au hata ndugu wa upande wa baba wengi wanajua? Akasema wako watu wanajua. Wako watu wanajua. Kwani uchawi ni kama kikohozi, unadhani unafichikaga siku zote? Sio, haufichiki. Kuna muda tu mambo yanakaa hadharani. Nikamwambia, kwa hiyo unanishaurije? Okay, mamangu ni mchawi ndio. Unanishauri vipi? Akasema, mimi nataka nikushauri mambo mawili. Kwanza, usipuuze hizi sentensi unazoambiwa. Najua sio mimi nakwambia peke yangu. Usipuuze. Lakini pili, chagua haya mawili. Inakwambia life. Leo nipo, kesho nipo, nakwambia ukweli. Chagua mambo haya mawili. Ukiamua kuanza kujiprotect, yani kama kuanza kujilinda, yani kama unataka utengenezewe ngao, utengenezewe kinga ya kujilinda ili ule uchawi wa mama yangu usinifikie, ninatakiwa kudili na wale watu wenye uwezo mkubwa sana. Yani wale watu wenye uwezo mkubwa. Tofauti na hapo, aliniambia watakuua, na kama hatafanikiwa unaweza ukawa uko hai lakini uko katika hali ya umauti. Pengine ukawa kiumbe cha ajabu ambacho unashinda tu ndani, utoki ndani, ugonjwa tu usioeleweka, miaka na miaka unaumwaga na ugonjwa haubainikagi. Na kama unachagua kitu kingine, ina maana mimi nataka kukwambia mrudie Mungu. Option ni hizi mbili. Kama naloga ni loge kwa uhakika, kwa sababu hizo nguvu zina uwezo wa kuzidiana. Lakini akisema nguvu ya Mungu hakuna kuzidiana. Yani nguvu ya Mungu ni nguvu ya Mungu ambayo ipo na inatenda kazi na imenyoka. Ila huku kwenye nguvu za giza, nguvu za giza zina hivyo. Nakumbuka nilimwambia asante na shukuru. Akaniambia mbona usemi neno? Nikamwambia mama, mimi ni msikilizaji siku zote. Umesema mama, nimekusikia. Akasema ya mambo tumezungumza, we ni mtu mzima, naomba usishie na mtu yoyote, basi chukua haya nayokuambia afanyie kazi. Niliinuka nikamwambia mama asante, nashukuru sana. Mimi ni mtu mzima, siwezi kukaa hapa na mtu nikaanza kumsengenya mamangu. Watu wanasema nimesikia sana mamangu mchawi, naweza uliza swali nikataka ufafanuzi, lakini siwezi kukaa hapa na mimi nikajumuika, tukaweka vikao hapa, tukaanza kumjadili mamangu mchawi, alianza uchawi mwaka gani, ilikuwaje amekuwa mchawi. Hapana, mimi ni msikilizaji tu, na katika wengi mimi nimekuwa nasikiliza tu wanachokisema. Ni yule mganga ndiye ambaye nilimpa ushirikiano, anaitwa Lea, akitueleza haya. Lea anasema hii ni safari yangu mimi Lea, na nazungumza na ndugu zangu marafiki, msikie haya mimi nimeyapitia. Niliondoka kwa huyu mama nikitafakari mambo mengi. Baba kabla ya kupatwa na mauti alishawahi kama mimi ambavyo niliambiwa, nikaambiwa, nikaambiwa. Baba alikataa, kama mimi ambavyo hata nimekuwa nasema wai, lakini mimi nimekuwa nikiota ndoto, lakini pia kuna vitu nimeona, kwa mfano kama funzo kitandani mwangu, yani mazingira fulani hivi ambao mimi nimeona. Uchawi kuthibitisha kwake ni kazi sana, kazi sana. Kwa hiyo tunaaminishwa, kama mimi nimeaminishwa 100% mamako ni mchawi, basi inabidi mtu ishi kwa tahadhari. Unajua, ukiwa unasikia sikia habari fulani, unasikia unasikia unasikia, kwa nini wamzungumzie yeye kwamba huyu ni mchawi? Kwa nini kuzungumzwa na mtu mmoja amemzushia yule, lakini kuna mtu mmoja, kuna yule anasema, kuna yule anasema, ina maana sio habari za kupuuzwa. Lakini nilienda kule makaburini, nilienda kufanya majukumu ambayo nilikuwa nimepanga kuja kuyafanya. Nilikaa hapa vizuri kabisa na nikaaga, nikarudi nyumbani. Mimi ni binti ambaye nimemaliza chuo, kwa hiyo niko tu zangu hapa na bye bye time na michongo michongo pia naisikilizia, maisha mengine yaendelee. Kuna sehemu pia ambazo nilikuwa nimefanyaga field, naendelea kucheki hizo ambazo wanajua namna ambavyo utendaji wangu wa kazi ulivyo, angalau nipewe miezi mitatu ya uangalizi waone utendaji wangu zaidi, ikiwezekana ajira zinapotoka na mimi nipate ajira. Kwa hiyo nikawa tu niko na bye bye time. Naye anasema Nakumbuka siku moja tulikuwa tuko na mama tumepika chakula, tuko sebleni tunapata chakula. Mtu aligonga hodi na mama ndo alienda kufungua, mama mwenyewe akisema huyu atakuwa ni mgeni wangu amefika. Kweli mama aliingia na mgeni hapa nyumbani. Mama aliingia na mkaka mmoja hapa nyumbani. Mkaka very handsome. Hivyo ulicho kukutana na mwanaume wewe mwenyewe ukasema jamani huyu mkaka jamani mbona handsome hivi? Yaani na maana ni mwanaume ambaye akisimama hapa na wengine hata wa 10, hata wengine 10, wewe unaweza yeye anaweza akaonekana zaidi kuliko wengine. Muonekano wake ulivyo. Yaani anaonekana. Huyu kaka ni mwanaume mrefu. Yaani amekaa ki giant hivi. Unafahamu wanaume ambao wanacheza basketball? Inabidi tuwatafute au sasa tuwatolee mifano. Au sasa tuwatolea mfano ili uvute picha. Mchezaji gani wa basketball unamjua ambaye yani unajua ile mionekano yao, yani warefu afu matafu fulani hivi, yani sio na mili kwamba wamejazia kiivo, lakini yani wako smart fulani hivi, wana muonekano wa kuvutia. Ila yani wako hivyo. Sasa yeye ana rangi hivi kama maji ya kunde, alafu amevaa vizuri, amependeza. Ndo mama amemkaribisha pale, karibu karibu, kweli akakaribia, na mama akasema una mguu mzuri wewe mwanangu, chakula kiko tayari hapa, usogee tu hapa mezani tule. Akaambia asante mama, mama asante, mimi niko sawa. Akaambia ukija kwangu chakula kiko mezani unakula, maana wewe ni mkulima. Basi akamlazimisha pale, lakini mama akanitambulisha kwa huyu kijana, akasema huyu ni binti yangu, binti yangu mkubwa huyu. Basi mama naye akanitambulisha kwa huyu kijana. Huyu kijana akasema ni mtoto wa rafiki yake, ni mtoto wa rafiki yake. Kwa hiyo amekuja, kuna project amekuja kuifanya hapa. Kwa hiyo mama yake alimwambia aje amsalimie, lakini mimi sijawahi kumuona, sijawahi kusikia. Yaani marafiki wa mama nawajua, sijui ni rafiki gani mwenye huyo mtoto sijui, lakini ni mtoto wa rafiki wa mama. Basi akafika pale, mama akampakulia chakula na mimi nikawa niko hapo mezani na nakula mdogo mdogo. Kaka ananukia vizuri jamani, kaka ananukia vizuri. Basi mama akanamwambia, ehe mwanangu, hongera, maana sifa kibao mamako ananipa. Hongera sana, unaufurahisha moyo wa mamako sana. Umeenda nje, umesoma kwa bidii, umerudi, umeendelea kumsurprise mama yako. Sasa alinifurahisha pale aliposema mwanangu kanisurprise gari. Hapo ndipo mwanangu nikasema kuzaa ni kuzuri, kuzaa ni kuzuri. Yani mama akizungumza anazungumza kwa furaha. Kwa hiyo ina maana huyu kijana alikuwa nje anasoma, amepata kazi, amemsurprise mama yake gari. Yani ndio stories zinaendelea hapa. Yule kijana anasema namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Ah, mwanangu, lazima Mungu aendelee kukubariki kwa moyo ambao, yani kwa namna unavyojitoa kwa mamako. Ah, mamako hana upweke tena. Hongera sana. Basi tukaendelea kupata chakula pale, tumemaliza, wakakaa sebleni. Sasa hapo tumelewa kwenye meza ya chakula, mimi nikasafisha vile vitu. Yani mkaka nikwambie, yani ni mkaka handsome wewe. Yani unaweza ukatamani kumtazama anavyoongea, anavyocheka, yani. Basi na mimi nikamaliza shughuli zangu pale. Mama akaniambia, wewe njoo uje ukae na mgeni hapa. Uje ukae na mgeni. Huyu ndio binti yangu kama nilivyokuambia, amemaliza chuo. Amemaliza chuo lakini sasa amemaliza chuo bado mambo yake hayajakaa vizuri. Ndio na mimi nikasema angalau hata leo ukija umuone mwanangu kama kuna nafasi huko, maana nyinyi mlitangulia, mfanyie mpango. Sasa mimi nikasema nikipata hiyo bahati kukutana na wewe, mambo ya kuongea sio kwenye simu hayana nguvu. Yeye mwenyewe akueleze amesomea vitu gani, Anataka kufanya nini, angalau mwanga akupe hata siku. Kwa mfano unatokea unapata nafasi huko, unajua na ndugu yangu mahali yupo, yuko aido aido bado hajapata kazi. Basi huyu kijana akasema, oh, Lea hongera sana. Nikamwambia asante, asante. Akasema umesomea nini Lea? Nikamwambia. Akasema okay, ufanya field wapi? Nikamwambia. Akasema vizuri. So na umeanza ku apply sehemu mbalimbali? Nikamwambia ndio. Akasema basi kama mama alivyosema, usiwe na wasiwasi Lea, mimi nimekuwepo kazini muda, mimi nilisomea isho fulani fulani, akaniambia, lakini mimi nimesoma nje, akanitajia kule nimesoma muda fulani, so nimerudi hapa. Ni namshukuru Mungu kwa kibali nilichopata, kwa sababu nilionekana kwamba na uwezo. Kwa hiyo kuna sehemu walikuwa wananitaka huku, huyu ananitaka, huyu ananitaka. Kuna sehemu nilifanya kazi muda mfupi nika cancel mkataba nao kwa sababu nilipata sehemu nyingine ambayo ina maslahi zaidi, ambako ndo niko nafanya mpaka sasa hivi. Kwa hii profession yako umesema nitacheki. Basi mama akasema ehe, hapo ndo nitamani kusikia hivyo, binti yangu naye apate kazi, siku aje ni surprise hapa na mimi nifurahi. Basi huyu kijana akasema bila shaka namuona Lea ana moyo mzuri, tena atakusurprise kikubwa zaidi. Mama akasema nami nangoja hiyo kwa shauku sana. Basi tukafurahi, na hapo sasa hivi mimi na simu yangu, namiliki simu niko nayo tu, na namiliki muda tena, ni mama ndo alininunulia. Mama akasema unashangaa nini, umpe kabisa na namba, mpe namba zako. Basi mimi nikamtajia namba huyu kaka, akanibipu, tukaandikisha hapo majina, mimi nikaandika jina lake na yeye akaandika jina langu. Mama akasema mwanangu, ukikutana na kazi usisite, umemtafuta huyu mwanangu hujampata, nipigie mimi, niambie, nishtulie mdogo wangu kuna kazi huku, nitamkurupua mapema na asubuhi aje. Akasema nimekuelewa, haina shida. Kwa hiyo huyu mwanaume akaaga, ameaga. Mimi nikamuuliza mama, mama nani, mbona mimi sijai kumuona? Akasema mbona maswali tena, mtoto wa rafiki yangu mwanangu, katika eka eka huko kuna dada moja alikuwa rafiki yangu, unaona, tumehangaika hangaika naye zamani, lakini mambo yalikuwa magumu, akaondokaga, akaendaga huko pwani huko, unaona, lakini inaonekana mambo yalimwendea vizuri. Basi mwisho wa siku baba huyu mtoto akaja akamchukua, naona ndo kumsomesha kumpeleka mpaka nje. Ndo siku nakutana naye anasema mwanangu ashakuwa huyu, mwanangu amekuwa mkubwa. Ndo akanielezea, nikamwambia anafanya kazi wapi, ndo aliponiambia nikasema na mimi na binti yangu kule nyumbani shughuli ana. Kwa ndo hivyo mwanangu, tuzidi kumomba Mungu hapa akijalia akutafutie kazi. Nikamwambia sawa mama. Yani mama, yani wewe kijana mdogo inaonekana, lakini analipwa mshahara mzuri. Akasema mshahara mzuri, wewe unaona usafiri anaotumia, natumia gari kali. Akasema yani Mungu amfanyie wepesi na mimi anitafutie kwa kazi ya amani. Tukazungumza hivyo mimi pamoja na mama. Leo anasema baada ya siku kama mbili hivi, yule kaka alinitumia message, mdogo wangu leo ujambo? Nikamwambia sijambo kaka, za kwako? Akaniambia nzuri. Akaniambia kesho unaweza ukawa na nafasi uje ofisini huku. Nikamwambia ndio kaka. Moja kwa moja nikaenda kumwambia mama, mama kaka fulani amenitumia hivi, tumeongea hivi. Akasema sawa mwanangu, jiandae, make sure unapendeza, vaa vizuri nguo za heshima, pendeza, paka zako makeup yako, weka nywele zako vizuri, usiende watu wakasema hivi huyu naye mbona mchafu mchafu, kakosa kazi kwa sababu ya muonekano. Nikaambia sawa mama. Kwa hiyo asubuhi tu palivopambazuka, mimi safari ikaanza, naenda kwa huyu kaka, huyu kaka atanitafutia kazi, maana mama ndo kaniunganisha naye. Nikaenda kwenye hiyo ofisi, yani bonge la ofisi, huyu kaka ndo anafanya kazi, na akanipokea, karibu sana Lea. Nikamwambia asante, akanifikisha mpaka ofisini kwake, na ni yeye mwenyewe ndo alionipokea. Nimefika nikakaa, akaniambia feel comfortable, si utapenda kutumia nini, kuna maziwa, kuna nini? Nikamwambia no, niko sawa. Akasema hakuna mtu anakuja ofisini kwangu hanywi chochote. Nikamwambia niko sawa, lakini alinilazimisha na mimi nikasema kweli bwana, hata kidogo tu. Akaniandalia pale yeye mwenyewe akanipa, basi na mimi nikawa nakunywa hapo chai. Akaniambia Lea, kuna nafasi ya kazi. Nilivyotoka tu siku zetu tumeongea na mama, nilianza kuwapigia washikaji zangu, kuna nafasi ya kazi.
Nataka nikupe hiyo chance. Hofu yangu tu ni nafasi ya hiyo kazi ni ngumu kidogo, lakini kwa namna hivi vitu umesomea unaweza ukafanya, lakini pale utakapopata training pia. Mimi sasa na shauku ya kazi, nikamwambia niko tayari, niko tayari kaka, na namuita kaka kwa sababu namna ambavyo mama alitutambulisha. Akasema sawa. Sasa yani vile ofisi ilivyo, alivyo smart, amependeza, yani maisha mazuri yanaonekana. Nikasema da se, haya mambo ni mazuri sana, nipate tu na mimi hiyo kazi. Hapo tukaanza mazungumzo kati ya mimi na huyu kaka. Leo ni siku njema, ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Lea akiwa na share nasi haya aliyoyapitia katika safari yake ya maisha. Msikilizaji, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza. Kesho tutaungana nawe na tutasogea mbele zaidi. Asante.